Hii ni MCL Sport, tunakuletea uchambuzi wa mechi za robo fainali za ligi ya mabingwa barani Ulaya ambazo zitapigwa leo majira ya saa 3:45 kwa saa za Afrika Mashariki. Na mechi mbili za leo usiku ni kati ya Real Madrid ya Hispania na Bayern Munich ya Ujerumani, na pale nchini Uingereza Leicester City itakuwa ikipambana na timu ya Atletico Madrid ya Hispania. Basi katika kuchambua mechi hizi mbili zitakazochezwa usiku wa leo, hapa studio ninaye mhariri wa michezo wa gazeti la Mwananchi Julius Kiampa. Karibu sana Kiampa.
Asante sana.
Shukrani. Na tuangalie mechi hizi za usiku wa leo. Tuanze na mchezo kati ya Real Madrid na Bayern Munich. Bayern Munich wanakwenda wakiwa nyuma kwa mabao 2-1 ambao walifungwa katika mchezo wa kwanza, lakini fulani kwamba wana urejeo wa mshambuliaji Robert Lewandowski. Unautazamaje mchezo huu?
Unaweza ukasema kwamba mchezo wa kwanza umemaliza kila kitu, lakini kwa nature ya timu zenyewe bado. Wamefungwa nyumbani Bayern, lakini wana goli moja ingawa wako nyumbani, wanakwenda kutafuta goli lingine ugenini. Goli moja ugenini haliwezi kuwavusha kwa sababu wamefungwa mawili nyumbani. Lakini kurejea kwa Lewandowski kunaenda kuongeza makali ya ile Bayern Munich ambayo imezoeleka. Sidhani kama Madrid wanaweza wakarelax wakajua kwamba mchezo umekwisha, kwa sababu wanaweza wakasema tutaruhusu goli moja alafu mechi imekwisha, lakini sivyo. Bayern sio timu ya kuibeza. Na ukitaka kujua hilo unaweza ukawauliza Arsenal vizuri kilichotokea.
Naam.
Hawakuwa wanajua wapi ni nyumbani, wapi ni ugenini. Kote kote imekuwa na matokeo yanayofanana. Kwa hiyo nafikiri mchezo huu unakuwa kama umeenda kuanza upya katika jiji la Madrid.
Kwa matokeo yale ya nchini Ujerumani ni kama yameshasahaulika.
Sidhani kama Madrid wanaweza kujivunia matokeo ya Ujerumani kwa timu ambayo wanakwenda kukutana nayo.
Gareth Bale atakosekana kwenye mchezo huu wa leo kwa sababu ya majeraha aliyopata katika mchezo wa kwanza. Unafikiri hii kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaathiri Real Madrid usiku hususan katika idara ya ushambuliaji?
Unaweza ukasema Madrid wana wachezaji wengi sana katika idara ya ushambuliaji. Wana Karim,
Benzema.
wana Karim Benzema, Cristiano Ronaldo, bado ana James. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ana athiri, lakini ukirudi katika starting 11 ile ya mwalimu, Bale ni mchezaji mzuri na ni mchezaji wa kikosi cha kwanza.
Naam.
Kwa hiyo obvious mwalimu atakuwa anaumia kukosa mchezaji wa kiwango chake, lakini pia wa kikosi cha kwanza ambaye si mara nyingi unaweza kumuona mwalimu anamwanzisha nje akiwa hana sababu ya msingi. Kwa hiyo kukosekana mchezaji yeyote katika kikosi cha kwanza ni pigo kwa mwalimu wa timu yoyote ile husika.
Ubashiri wako katika mchezo huu
2-1 tena na dakika 30.
kwa Real Madrid?
Kwa 2-1 kwa Bayern Munich.
Naam, mchezo mwingine ambao utachezwa usiku huu pia ni kati ya Leicester City ya Uingereza itakayokuwa ikipokea timu ya Atletico Madrid kutoka nchini Hispania. Mchezo wa kwanza penalti ya Antoine Griezmann iliipatia ushindi wa bao 1-0 timu ya Atletico Madrid. Leo usiku zinarejeana nchini Uingereza. Nini hasa tutarajie katika mchezo huu? Leicester wamekuwa wababe sana wanapocheza nyumbani katika mashindano haya ya Champions League.
2-1 ugenini katika mchezo wa hatua ya mtoano iliwabeba dhidi ya Sevilla, iliwabeba katika mechi ya nyumbani akageuka.
Naam. Wakaja wakageuza matokeo katika mechi ya nyumbani.
1-0 ugenini bado nawapa nafasi Leicester kufanya vizuri wakiwa nyumbani, lakini wanashuka na timu ambayo si rahisi kuipa matokeo ya nje ya uwanja. Ukiwa una mchezaji wa aina ya Antonio Griezmann, muda wote tegemea kwamba kuna kitu ya mabadiliko yatatokea, na hilo unaweza ukaliona hata pia katika mchezo wao dhidi ya Real Madrid wa nyumbani.
Naam.
Ni mtu ambaye anaweza kubadilisha matokeo muda wowote, lakini Leicester City wana nafasi ya kutumia uwanja wao nyumbani, bila kusahau aina ya ushangiliaji wa Griezmann unaweza ukaonekana muda wowote.
Asante sana Julius Kiampa.
Asante.
Huyo ni mhariri wa gazeti wa michezo wa gazeti la Mwananchi Julius Kiampa akitoa tathmini fupi kuhusiana na michezo miwili ambayo itafanyika usiku wa leo kati ya Real Madrid na Bayern Munich, lakini pia vile vile mchezo kati ya Leicester City na timu ya Atletico Madrid. Lakini kesho pia kuna mechi zingine mbili. Juventus ya Italia ambayo katika mchezo wa kwanza ilicharaza Barcelona mabao 3-0 itakuwa nchini Hispania kurudiana na miamba hiyo ya soka nchini Hispania. Lakini pale nchini Ufaransa, Monaco ambayo katika mchezo wa kwanza ilishinda mabao 3-2 itakuwa ikipokea timu ya Borussia Dortmund ya nchini Ujerumani. Basi kwa hayo usikose kuungana nasi wakati mwingine. Mimi ni Fredrick Nwaka. Bye bye kwa sasa.